Kuulizia kuhusu kati ya sinagogi na hekalu. Mara nyingi wanasikia watu wanabishana sana hasa katika mijadala kwamba watu wanatakiwa kuabudu katika masinagogi, lakini mimi naona masinagogi na mahekalu ni kitu kimoja, wala sioni shaka ya kuabudu katika hekalu na katika sinagogi. Sasa labda mngenifafanulia hapo kwamba kuna tofauti gani kati ya hekalu na sinagogi.
Aha. Sasa wewe kati ya sinagogi na hekalu unatumia nini?
Mimi wanaenda kanisani
Aha, kwa hiyo sio sinagogi wala sio hekalu.
hekalu.
Aha, sawa. Haya.
Mwenyekiti anasema nenda. Sinagogi na hekalu ni kitu kimoja, ni nyumba za kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, hazina tofauti.
Sasa kwa nini mara nyingi wanapenda kwamba Yesu alikwenda kwenye masinagogi na mara kwenye mahekalu, mara sinagogi ndio inafaa?
Sio sisi tunayesema, kitabu chenyewe ndio kinaisema.
Kwa mfano
4:23 kwa mfano, Mathayo,
Mfano wake ni
mfano wake huo,
4:23 Mathayo.
huo ndio mfano huo.
Hapo mwenye karatasi unaharibu mikanda.
Wewe mwenye karatasi kautie kule, hii kamera unaiona itakuchukua hii. Soma hapo.
Naye Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Mpe alikuwa anazunguka katika nini?
katika
Ya wapi?
masinagogi yao
Ndiyo ya wapi?
ya Galilaya
Yaani Galilaya nzima kulikuwa na nini?
na masinagogi
Sasa yeye alikuwa akizunguka kila sinagogi, anaingia anahubiri nini?
anahubiri Injili, lakini hata kwenye hekalu aliingia.
Ndio hicho hicho, sinagogi, hekalu ni kitu kimoja.
Sasa mbona Yesu anatupa tahadhari juu ya watu kwenye masinagogi, hasa tukiangalia katika Marko 12 mstari wa 38 mpaka 40?
Hata kwenye Qur'ani Mungu anatoa tahadhari, kuna wanafiki wako msikitini. 907, sikia Qur'ani 907.
Umeshamuwahi mapema. 907.
Nishamuwahi hapo, gia yake nishaijua. Nishamuona kukimbilia huyo.
Mwekeka uzibe.
Na uzibe tunakuziba kabisa.
Nasema hivi, na wako wanafiki wengine waliojenga misikiti kwa kuleta udhia na kutia nguvu kafiri
Mpe. Umesikia hilo andiko?
Sawa
Kuna watu wengine wanajenga msikiti ili kuupa nguvu ukafiri tu.
sawa
Hebu mpe na sikiliza maneno anasemaje?
na kuwafarikisha walioamini na kuufanya mahali pa kuwangojea wale waliomfanyia vita Mwenyezi Mungu na mtume wake zamani. Bila shaka wataapa waseme, hatukukusudia ila wema, lakini Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wao ni waongo.
Ndio. Ndio. Mpe. Umeona? Kwa hiyo hata misikitini wapo wanafiki.
sawa,
Sasa na Yesu akawa anawaonya wanafiki waliokuwa katika misikiti.
ila nimesema kwa sababu gani? Sababu kuna kipindi tukibishana juu ya mavazi kwamba kuna mavazi matakatifu, kuna mavazi ambayo si matakatifu. Mimi nikasema kwamba bwana, mavazi yote ni sawa, kusema kwamba hapana, inatakiwa mtu uvae kanzu ndio vazi takatifu. Sasa ukiangalia hapa katika Marko 12:38 ningeomba tusome mpaka 40.
Haya, soma.
12:38. 12:38 inasomeka hivi kwa wazi. Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa.
Haya. Sasa hapo nimechanganya kidogo kwa sababu wanaovaa mavazi marefu kumaanisha kwa mfano kama makanzu na kusali katika masinagogi ndio imechanganya kidogo hapo. Sasa tujihadhari nao.
Kuna watu wanavaa mavazi marefu lakini ni wanafiki. Lakini Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu akiwa na kanzu moja ampe mwenzie.
Lakini vile vile naona kwamba kanzu ni kama vazi jingine, kama suti, kama nini, unaweza ukavaa iweze.
Kanzu na suti ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kanzu ni vazi takatifu alilolitaja Mungu. Suti Mungu hajasema ni vazi takatifu.
Kwa mfano, hebu nipe kifungu labda, kwa mfano kuhusu kwa Yesu hapo kwamba amekataza labda suti na kupendekeza makanzu.
Yesu hajataja suti,
Yesu alikuwa anavaa kanzu.
alikuwa anavaa kanzu.
Wewe kwenye sinema hujaona?
Lazima watu wameact, sio Yesu mwenyewe.
Hebu soma 19:23 Mathayo, Yohana, sikiliza hiyo 19:23.
Yohana 19:23. 19:23.
Sikiliza hiyo vizuri.
Yohana, sikiliza ndugu yetu,
Wewe haya hiyo una vile vile.
hii nilikupa wewe hii.
Haya, soma.
Nao askari, nao maaskari, askari, askari,
Rudia tena.
nao maaskari, maaskari, maaskari walipomsulubisha Yesu, maaskari waliatua mavazi yake maaskari.
Ndio. Mpe huyo. Mavazi ya askari walichukua mavazi ya nani?
Ya Yesu ndio amechanganya kidogo hapo.
Mpe sasa amalize.
Lakini Yesu hakusulubiwa, alafu tunaambia alipomsulubisha wakachukua mavazi yake. Sasa nitaelewa vipi?
Hebu mpe huyo kwanza. Mpe huyo.
Anasema maaskari wakafanya mafungu manne mavazi ya Yesu, wakafanya mafungu manne maaskari, kwa kila askari fungu lake maaskari,
Ndio. Ndio.
na kanzu pia maaskari waligawana ya Yesu.
Mpe huyo, mpe. Kanzu ya nani?
Ya Yesu waligawana.
Kwa hiyo kanzu aliyovaa Yesu ilikuwa ndefu fupi?
Ilikuwa ndefu.
Ilikuwa ndefu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na maana kuna watu wanavaa mavazi marefu lakini ni wanafiki. Sasa wewe unatofautisha vitu viwili. Kuna kusulubiwa, kuna kufa. Unaweza ukasulubiwa bila kufa. Kwa mfano akichukua mtu akipigwa bakora kasulubiwa, lakini hakufa.
Lakini sisi katika toa ile ile ustazi,
Lakini ngoja, kuna kuteswa na kufa.
unajua sio kwamba mimi labda nataka labda nipoteze muda, nataka nielewe. Sasa hapo anaponichanganya katika hivi, unajua sikuelewi. Sasa kama hakukamatwa mavazi waliyapata wapi? Na maana kama hakukamatwa basi hakusulubiwa
Ndio hivyo nakwambia hivi, nisikilize ninavyokuambia kwamba Bwana Yesu kuteswa kateswa. Kuna kuteswa, mitume wote wameteswa. Mtume wetu Muhammad kateswa, Musa kateswa, mitume wote huwa wanapata mateso. Sasa kuna kuteswa na kufa. Sasa mtu akiteswa ina maana amepata sulubu, kasulubiwa. Kwa hiyo unaweza kusulubiwa bila kufa. Sijui unaelewa?
kidogo, lakini si sana.
Kama mimi vile nilisulubiwa, ina maana niliteswa, nilikaa jela lakini sikufa.
Uliingia na nguo hizo ulivua?
Nilivua.
Haya.
Nilivua, sikuingia na hizi. Kwa hiyo mavazi yaliyokuwa yakisemwa hapo ni kanzu.
Kama labda kanzu ilikuwa ni mavazi ya huko Mashariki ya Kati huko, labda ndio mavazi. Kwa mfano kuna mavazi ya Nigeria, kuna mavazi ya Kimasai,
Mpe huyo, sikiliza. 16:3 Walawi.
Wallahi.
Sikiliza hayo. Mavazi yatakuwa ya Mashariki ya Kati.
Mbona papa anavaa?
Mbona papa anavaa yuko Mashariki ya Kati?
16 tuanzie 4.
Anzia 4.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Mpe. Ataivaa ile kanzu takatifu ya nini?
ya kitani.
Mpe huyo.
ataivaa ile suruali ya kitani, naye atafungwa ule mshipi, naye atavaa ile kofia ya kitani kichwani mwake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe. Maneno ya nani hayo?
Maneno ya Mungu.
Ya Mungu. Yanasema nini ni takatifu?
Kumbe ni mavazi matakatifu.
Nini?
Kanzu, suruali, kofia na mshipi.
Hayo tena Mungu ndiye anasema. Suti ipo?
Haipo.
Haipo. Wewe kanzu unaitaka? Nasema hivi, kanzu unaitaka uitaki?
Nitakujibu baadaye ustazi, lakini kama ile swali jingine nimekuelewa.
Umenielewa kwamba kanzu ni mavazi gani?
Ya kitakatifu.
Mpe huyo sasa. 6:7 Mathayo.
7:6 Mathayo.
7:6 Mathayo. Badilisha 7. Sikiliza hayo.
Sikiliza Yesu anavyosema.
7:6 Mathayo. 7:6 Mathayo.
7:6 Mathayo.
7:6, msikilize Yesu. Yesu anasema Yesu katika 7:6,
7:6 Mathayo hiyo.
msiwape mbwa kilicho kitakatifu, msiwape mbwa.
Mpe. Yesu anasemaje?
Kwamba msiwape mbwa kilicho kitakatifu.
Kanzu ni nguo takatifu, sio takatifu?
Mtakatifu.
Wanasema wasipewe watu gani?
Wasipewe mbwa.
Unaitaka kanzu itaki?
Nimesema tukujua baadaye.
Haya, inshallah.
Haya. Samahani.
Ndugu yetu, sijui umeelewa vizuri hapo.
Huko unakuja na waelewa.
Haya, swali la tatu.
Swali la tatu ni jingine tena ambalo niliuliza wakati nikiwa pasiasi, ila bahati mbaya kifungu kilikuwa nimekisahau kidogo, lakini nikawa nimekipata leo.
Ndio.
Niliulizia kuhusu swala la majini na malaika, akasema kwamba yapo mazuri na kwamba malaika hawakuasi mbinguni, lakini Biblia inaelezea kwamba malaika waliasi mbinguni. Tena Ustadh Mazinge alinielezea akasema kwamba malaika hawezi kutenda dhambi, lakini malaika Biblia inasema kwamba waliasi mbinguni pamoja na shetani. Sasa nataka nijibiwe hapo katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 14 wa 12.
Haya. Sheikh Mazinge, unaona anakuhitaji.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kawaida ya malaika jinsi inavyotuambia Qur'ani huwa hawaasi.
Liko swali ameleta hapa katika Biblia, lakini
Haya, hebu tusomee.
anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni.
Subiri. Huyo anayesema kulikuwa na vita mbinguni nani?
Hiki ni kitabu cha Ufunuo wa Mungu aliyepewa Yesu Kristo akamletea Yohana.
Yohana. Ehe.
Ameandika kwamba ni Ufunuo wa Yohana.
Sawa. Ehe.
Anasema hivi: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka naye akapigana na pamoja na malaika zake.
Subiri. Mikaeli na nani?
Na malaika zake
Mikaeli ni nani?
ni malaika wa Mungu,
Kwa nini awe Mikaeli na malaika wake?
ina maana yake labda na malaika wenzake
Sasa Mikaeli huwa hana malaika. Malaika wote ni mali ya nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo hilo andiko mwandishi kachapia. Kwa sababu Mikaeli hawezi kuwa na malaika, ila malaika wote huwa wanatumwa na Mungu.
Sawa.
Kuna Mikaeli, Israfil, Jibril, Israil, hao ndio malaika wa Mwenyezi Mungu. Endelea, endelea.
Anasema wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Ndio.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Hata nikishia hapo.
Haya, kwa hiyo joka ni nani? Kwa Biblia ikisema joka
Imesema ni malaika, ni shetani na
ni shetani. Kwa hiyo hapo inatuonyesha kwamba shetani ndio
malaika na Mikaeli.
ni kawaida ya shetani huwa anaenda kwa watu wema kutaka kuwadanganya. Sasa malaika hawakukubali.
Shetani ana malaika.
Shetani hana malaika, ila shetani ana watoto. Unawajua watoto wake? Watoto wake unawajua?
Kwa mfano kama mapepo haya na
Wapi? 16:23 Mathayo
Ndipo 16:23 sura ya 3.
23. Fungua Biblia hiyo, fungua Biblia uone watoto wake hao.
Ndipo Yesu akageuka nyuma akamwambia, Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu.
Mpe, mpe, mpe. Maneno ya nani hayo?
ya Yesu anamwambia Petro
Anamwambia nani? Kwamba ni nani?
kwamba ni shetani,
Hao ndio watoto wa nani hao?
amemwita shetani,
Ndio 6:70 Yohana. Wengine hao
Je, mimi Yesu sikuwachagua ninyi thenashara na mmoja wenu ni Shetani?
mpe. Katika 12 aliyowachagua mmoja ni nani?
ni shetani ambaye Yuda
Ni watoto wa nani hao?
wako pamoja na shetani.
Ewa, hao ndio watoto wa Ibilisi. Yaani hao wanafanya kazi ya kudanganya watu ili watu waende motoni.
Sasa kwa mujibu wa ile andiko inakuwa vipi? Sio kwamba joka naye akapigana na malaika zake.
66:6 Qur'ani.
Wanasema na Biblia.
Jibrili wewe unamjua lakini
66 ndani ya Qur'ani,
sita. Yaani Jibrili akitumwa anaambia nenda mkanyenye pale, kafunike wale wote waliokaa na wale wanaopita barabarani, dakika mbili nyingi. Kazi ya Jibrili hiyo.
au kimlima hichi kukifunika, alafu huyo nyoka aje tu yeye na tambaa na tumbo lake.
Ukifunika
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, iokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto ambao kuni zake ni watu na mawe, wanaosimamia malaika wakali wenye nguvu.
Ndio. Endelea. Ndio.
Hawamuasi malaika, hawamuasi Mwenyezi Mungu.
Mpe. Hao malaika wana nini?
Hawamwasi Mwenyezi Mungu.
Alafu wana nini?
Amesema wanasimamia moto,
Wanausimamia moto, alafu wana nini?
Malaika wakali.
Wana nini?
wana nguvu.
Si mchezo. Yaani wakituma Mwanza, wakiona watu wamezidi zinaa Mwanza, wakituma wawili kuja kufanya dhuruba hapa, mtatafutana. Na ndio maana alituma malaika mmoja tu kwenda Sodoma na Gomora. Uliiona kazi yake?
Ndio nilio nilisikia.
Uliona eh? Walikuwa malaika wangapi? Mmoja tu, Jibril. Kateremka akachukua ardhi akapeleka juu wingu wa saba akaachia. Mpaka leo hakuna kinachoota pale.
Sasa hapa tutafanyaje? Kwa sababu ufunuo ni wa Mungu aliyompa Yesu.
Sasa tutafanyaje vipi?
Sasa jamani, basi siuamini huu, amuamini huu ufunuo?
Ufunuo. Ufunuo tunauamini, lakini wewe hivi unaamini malaika anaweza kupigana na shetani na shetani akashinda?
Amesema wakushinda, amesema wakushinda.
Hakushinda.
Ila amesema kwamba hivyo vita vilikuwa mbinguni, na akasema kwamba ni shetani na malaika zake na Gabrieli na malaika zake. Sasa hao malaika wanataka kuambia kwamba labda ni wale walio mbinguni,
29:29 Kumbukumbu la Taurati. Nyinyi tokeni hapo na deli lenu hilo.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu,
Ndio
na mambo ya dhahiri ni yetu sisi na watoto wetu na vizazi vyetu.
mpe. Mambo ya siri ni ya nani?
ni ya Mungu wetu.
Kwa hiyo si kweli kwamba malaika anaweza kupigana na shetani na malaika akashindwa.
Sawa, sasa hapo nimekuelewa. Sasa ndio swali langu la mwisho kabisa, kwa kidogo tu la mwisho.
Na mwisho, umeelewa kabisa eh?
Huko nimekuelewa.
Inshallah.
Yesu amesema katika kitabu cha Ufunuo kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho, kwamba hapakuweko mtu aliyekuwa kama yeye kabla yake na wala baada yake hata kuweko mtu mwingine kama huyo. Sasa vipi kuhusu Mtume Muhammad? Tuseme kwamba ni sawa na Yesu Kristo, wakati Yesu anasema kwamba hapatakuwa na mtu mwingine baada yake, na Mtume Muhammad amekuja kujaje sasa baada ya Yesu? Ni katika Ufunuo 22 mstari wa 10, swali langu la mwisho.
Ustadi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yetu anauliza, anasema hivi, katika Ufunuo wa Yohana imeandikwa yeye ni Alfa na Omega, wa mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Sawa ndugu yangu, imeandikwa kwa herufi gani?
Ndio, kwa herufi kubwa za kwanza.
Herufi kubwa eh?
Ndio.
Utakapoona herufi hizo zimeandikwa kwa herufi kubwa zinakusudia nini? Ni Yesu kweli au
Sijasema vizuri.
hiyo? Ukiona kwamba imeandikwa kwa herufi kubwa, anayekusudiwa hapo atakuwa nani? Yesu au Mungu?
Atakuwa ni Yesu kwa sababu tunaelezea hapo kuanzia juu.
Atakuwa ni Yesu eh? Sasa ndio tunataka tuende sawasawa. Sasa hebu sikiliza 43 anzia 10 mpaka 12, sawa? Sikiliza andiko hilo
Sikilizeni kitabu cha Isaya 43:10.
inasemaje. Sikiliza ndugu yangu hilo.
Ninyi ni Shahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye.
Aha. Ndio.
Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu hata kuwepo Mungu mwingine.
Mvute hiyo sasa. Umesikia andiko hilo?
Nimesikia.
Maneno hayo yanasema nani?
Anasema Mungu.
Kwa hiyo ambaye ni wa kwanza na wa mwisho ni nani?
Ni Mungu anasema.
Aha, sio nani?
Sio Yesu aliyesema.
I'm very good. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, ndugu yetu unasemaje ndugu yetu? Uko tayari ndugu yetu haki umeshaiona?
Ningeomba kwanza nipe dakika moja tu. Niko tayari, ningeomba nipe dakika moja kwanza.
Haya, inshallah. Waislamu tunaomba Yahya tusomee sura ya 110 kuanzia aya kwanza mpaka ya tatu.
Haya, 110. Ndugu yetu amesema yuko tayari, lakini ana maelezo dakika moja tu, anaomba kaupenywa.
Ya dakika moja. Haya, tunakupa.
Kwanza kabisa ningependa kufurahi tu na kuwashukuru kwa ajili ya mihadhara hii, kwa sababu nimepiga hatua kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi nimekuwa nikihudhuria mihadhara mingi huko nyuma, lakini kwa kweli kwa wakati huu mpaka kwamba inavutia kwa kweli, kiasi kwamba tunajisikia na hamu ya kuja kwenye mhadhara. Vile vile napenda kushukuru kwa ajili ya masomo yanayofundishwa. Kwa kweli hakika laiti watu wangekuwa wanasikiliza, nafikiri kwamba wangejaribu wangebadilika bila shaka. Vile vile napenda kushukuru kwa jinsi mlivyoweza kusaidia familia ya ndugu yangu ambaye sasa inaitwa Mariam Mkaza kwenye ambaye ni mke wa Ajili kwa shemeji yangu. Kwa kweli sasa imetokea mabadiliko makubwa, na ndio maana kitu kunivutia ni nikaendelea kupeleleza katika Biblia na kuendelea kuuliza maswali. Hakika nimegundua kwamba kweli Uislamu unafaa, kwa sababu tunachoangalia ni kwamba tunaangalia matendo hakika, na kwa sababu Yesu anasema kwamba mtawatambua kwa matunda ya matendo yao. Basi kwa hiyo kwa hayo machache kwa kweli ningependa kushukuru kwa kweli, na muendelee na moyo wa hivyo hivyo.
Naam.
Ndio,
Kwa hiyo uko tayari sasa hivi?
Ndio yuko tayari hivyo.
Haya, inshallah.
Dadake amesilimu na yeye.
Haya, mpe. Kwa hiyo ndugu yangu, uko tayari kutoa shahada sasa hivi?
bila shaka.
Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamdu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haya, tutulie ndugu yetu atoe shahada. Tutulie kwanza ndugu yetu atoe shahada.
Baada ya shahada
Ndugu yetu atoe shahada. Tutulie ndugu yetu atoe shahada.
naam.
Sema bismillahi. Hebu tutulie.
Tutulie.
Sema bismillahi
Bismillah
Rahman Rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu mwana wa Mariamu si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu.
Nakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Isa au Yesu mwana wa Mariam si Mungu wala si mtoto wa Mungu, bali yeye ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu.
Takbir! Sioni mikono huku barabarani, mikono yenu sioni, mmekasirika eh? Takbir! Inshallah, ndugu yetu ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Laurent Kazimiri.
Laurent Casimir.
Ndio.
Sasa hivi unachagua jina gani la Kiislamu?
Napenda kuitwa Omar.
Omar. Takbir! Simba huyo Omar.
Haya,
Wakati wa Saidina Omar mtu alikuwa akiufanyia mchezo Uislamu, kichwa kilikuwa ni saizi yake. Omar. Tumswalie Mtume. Haya, ndugu yetu ama njoo huku inshallah.
Wanamtunza hapo inshallah.
Aje huku. Ulikuwa kanisa gani ndugu yetu?
Mimi nilikuwa nimeokoka, lakini nimeingia katika madhehebu nyingi nikitafuta haki.
Kwa hiyo ulipofika kwenye Uislamu sasa umefika.
Kweli.
Takbir! Zungukeni kote, lakini ukifika kwenye Uislamu ndio penyewe.
Umefika hapo.
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Sadaqa Allahu alazim. Ndugu yetu njoo huku baba.